Kwingineko, vijana humu nchini wamehimizwa kujifunza lugha za kigeni na kuelewa tamaduni za mataifa mbalimbali ili kupata fursa za ajira katika mataifa ya nje.
Wanaopigia upatu lugha za kigeni wanasema Kenya imetia saini mikataba kadhaa ya uajiri na mataifa mbalimbali, na wale walio na ujuzi wa lugha hizo wataweza kupata kazi.
Taasisi moja katika kaunti ya Narok imeanza kufunza lugha ya Kijerumani kama sehemu ya kuwapa vijana ujuzi wa lugha za kigeni ili kupata nafasi za ajira katika uwanja wa kimataifa.
Actually, the language is not that hard as people say. It is very simple and it is a very interesting job. And about work and opportunities after learning German. Guten Tag. Guten Tag.
Zena Chepkemoi ambaye amekuwa akifundisha lugha ya Kijerumani katika taasisi ya kimataifa ya mafunzo ya kigeni mjini Narok anasema lugha za kigeni sasa ni muhimu kwa wanaotafuta ajira nje ya nchi katika sekta kama vile ya afya, uhandisi, hoteli na nyinginezo. Chepkemoi anasema mafunzo hayo yamefanikishwa na makubaliano yaliyoafikiwa mwaka 2024 baina ya Chancellor wa Ujerumani Olaf Scholz na Rais William Ruto kuhusu nafasi za ajira nchini humo.
We have a lot of opportunities in Kenya and also in German. In Kenya, you can work as a German teacher, as a translator. In German, we say Dolmetscher ama Übersetzer.
I joined International German Language to study German because I'm a nurse and I wish to travel to Germany to venture my nursing career.
Shirika lisilo la serikali Path to Russia lilikuwa katika shule ya wasichana Nairobi kupigia upatu lugha ya Kirusi. Semenova alisema mpango huo utaendelezwa katika shule za humu nchini huku shirika hilo likijitahidi kuwasaidia Wakenya kuelewa vyema Urusi. Michael Mondiga, Darubini.